Min abidin illa walahu ainan fi wajhihi, hakuna mja yoyote isipokuwa ana macho mawili katika uso wake. Yabsuru bihima amru dunya, yale macho anatumia kutizamia mambo ya dunia. Dunia namna inavyokwenda kasi, mambo ambayo hayakuwepo katika miaka iliyopita yapo hivi sasa, na haya tuliokuwa nayo yatakuwepo mambo mengine zaidi ya haya miaka ijayo. Hakadha dunia, ad-dunya hulwatun khadira, dunia ni kitu ambacho ni kitamu tena cha kijani cha kufurahisha kwa mtizamaji akikitizama. Kwa hakuna katika mja isipokuwa ana macho mawili katika uso wake, hatumia yale macho kutizamia mambo ya duniani. Thumma qala, kisha akasema wa ainan fi qalbi, na ana macho mawili katika moyo wake. Yale macho anatumia kutizamia mambo ya akhira. Katika swala yupo, katika funga utamkuta, katika hizi ibadat anazifanya zile ambazo ana uwezo nazo. Kisha akasema fa idha arada Allahu bi'abdin khaira, pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapomkusudia kheri mja wake, basi umfungulia macho yake mawili ambayo yapo katika moyo wake. Allah subhanahu wa ta'ala anapomkusudia kheri yeyote katika mja wake, anamfungulia macho ambayo yapo katika moyo wake, akawa anatizamia yale macho mambo ambayo ya ghaibu. Ndio maana katika hizi ibadati yupo mambo ambayo mala ainu ras, macho hajapata kuona mambo kama hayo, wala udhunun sami'at, wala masikio hajapata kusikia mambo kama hayo, wala khatara ala qalbi bashar, wala kuwaza katika ubongo na fikra mtu huenda ya mambo yako namna hii. Hapana. Kisha akasema na anavyomkusudia mja wake Allah subhanahu wa ta'ala kinyume na hivi, basi amwacha kama alivyo. Kisha akamaliza kusema au kuleta kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, am ala qulubin aqfaluha, au katika nyoyo zao mule kuna makufuli, kwamba haya yanaolezwa hizi ayat na ahadith as-sahiha hivi hawazingatii, hawaidhiki kwa haya. Ndio maana ndugu yangu alitangulia kusema hapa baada salati aljumua, ni katika neema kubwa mno kuwa na usikivu na kuelewa kile ambacho kinachozungumzwa, na katika kuelewa maana kufanyia kazi. Am ala qulubin aqfaluha, hivi katika mioyo yao ina makufuri kwamba haya yanayozungumzwa hawayazingatii, hawayasikii. Kwa ni jukumu la Muislamu hawefanye pupa na haraka katika kuhesabu nafsi yake mubakira, mapema. Muda bado tunao, hatujachelewa. Kwa tutumieni hii fursa katika kuzihesabu nafsi zetu mapema. Tutumieni hii fursa katika kuzihesabu nafsi zetu mapema. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akiandika barua ila baadhi ummarihi, akiwatumia ile barua baadhi ya watumishi wake katika sekta tofauti tofauti. Barua ilikuwa nasema, hasib nafsaka fi raha qabla hisabi shida, ihesabu nafsi yako katika kipindi cha raha kabla hujakuja kuhesabu nafsi yako katika kipindi cha shida. Na hii ni wengi katika watu huwa tumekuwa ni wepesi sana kuhesabu changamoto na matatizo ambayo tunayopitia, lakini zile neema ambazo Allah anazoturuzuku huwa tumekuwa ni wavivu na sio kwenye kuhesabu. Muulize mtu leo, mwaka jana ni changamoto gani ambazo umezipitia na neema ngapi ambazo wewe umezipitia. Anaweza akakusaidia changamoto akazihesabu zikawa nyingi kuliko neema, na huenda ikawa ni neema alizozipitia ni nyingi kuliko hata changamoto ambazo amekumbana nazo. Huwa tuko hivi.
Ni wepesi sana katika kuzihesabu zile changamoto na si katika neema ambazo tuzihesabu nafsi zetu katika kipindi cha raha kabla tuja kuzihesabu katika kipindi cha shida. Allah akishatatua matatizo tuliokuwa nayo ni wepesi kumsahau Allah, lakini tukiwa katika kipindi cha shida ni wepesi kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wahidu min ash-shu'ara, mmoja katika wanashairi anasema, nahnu nad'u al-ilaha fi kulli kurabi thumma nansa inda kashfi al-kurub. Sisi ni wepesi sana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi cha shida na changamoto, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akishaondosha matatizo tunayoyapitia tunamsahau Allah jalla wa ala.